Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais amenituma nipite nitazame kulikokwama na nitazame nini kimekwamisha. Amenituma pia vile vile nitazame kunakoendelea. Je, kunaendelea endeleaje? Hivyo ndugu zangu wana Kilindi, niseme tu kwamba nimefika na nimejionea mimi mwenyewe sawa na maelekezo niliyopewa na Mheshimiwa Rais ya kwamba nipite nchi nzima nikakwamue miradi iliyokwama na nisukume ile inayoendelea. Kwa hivyo huyu mkandarasi wenu hapa, nilipofika tu Handeni, na kwa kuwa tayari tumekwisha kumpa kiasi cha fedha na tutaendelea kumlipa fedha ili aendelee kujenga barabara hii. Nimekuta ameshaleta mitambo, kairudisha pale Handeni mjini, tena kaipanga katika mpangilio wa utayari wa kufanya kazi, na nikamuuliza, je, uko tayari kuendelea kufanya kazi? Ameniambia kwamba yuko tayari kuendelea kufanya kazi. Na mimi ninaomba niseme hapa kwamba kwa kuwa nimemkuta huyu bwana yuko tayari, kadiri ya kiasi tutakachokuwa tunakipata na kwa umuhimu wa maelezo yaliyotolewa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa council na makada wengine na waheshimiwa wabunge wenu, tutaendelea kumlipa huyu kiasi kwa kiasi ili asilale usingizi, aendelee kujenga hii barabara usiku na mchana. Ndugu zangu wana Handeni na wana Kilindi, Rais Samia anajenga nchi hii. Kila mahala katika nchi yetu pana jambo la namna hii linaloendelea. Kila mahala, kila wilaya liko jambo la maendeleo linaloendelea katika sekta za elimu, katika sekta za afya, katika mambo ya umeme, katika mambo ya maji na mengine yanayohusu maendeleo ya watu, ikiwa ni pamoja na barabara. Nimefurahishwa na maneno mliyoyasema mazuri na ya kiungwana sana, mmeyatamka katika viwango vya kiuaminifu na kiuadilifu kwamba Rais Samia ametutendea mengi katika wilaya hii ya Kilindi. Sisi tunampenda Rais Samia, tunamwombea dua njema na tunamuunga mkono. Hatutamhukumu kwa sababu ya barabara hii. Hilo nimelipigia mstari na nimeliweka kwa wino mkubwa sana. Hatutamhukumu kwa sababu ya barabara hii. Tutaendelea kumpenda, tutamuunga mkono, tutamwombea dua njema, aendelee kulijenga taifa letu. Lakini ninyi wasaidizi wake ambao ndio sie sasa kina Abdallah Ulega, tunakutumeni na kukubebesheni zigo hili ya kwamba watu wa Kilindi na Handeni tunaitaka barabara hii ikamilike. Lakini jambo la pili ambalo amelisema hapa Mheshimiwa DC, wakati wa mvua ambazo tunazijia hapa mbele, ziko karibu sana, mvua za msimu wa masika, si ndivyo hivyo jamani? Mheshimiwa DC anasema magari huwa yanakwama sana hapa barabara, na kwa hivyo yanawatesa watu, kwa sababu lazima maisha yaendelee. Maelekezo yangu kwenu, na hasa wewe bwana manager uliye site na timu zako, ni marufuku watu kukwama kwa masaa. Haipaswi kuwa hivyo hata kidogo. Kwa hivyo kipindi cha mvua kitakapokuwa kimeanza, niye mkae attention, kwa sababu barabara hii iko under construction, inajengwa. Kwa hivyo burden yoyote, mzigo wowote ni wa kwetu. Ni aibu kubwa sana barabara watu wakwame masaa.
Hawaoni ufumbuzi, hawaoni suluhu ya jambo. Hakikisheni mnakuwa attention. Hakuna jambo linaloitwa kukwama masaa watu wakati wa mvua, hali inayopelekea watu kutaabika na kupata matatizo mbalimbali. Moja ya vipimo vyangu vya utendaji kazi mzuri wa managers ni kusuluhisha matatizo wakati yanapotokea, tena kwa njia ya dharura. Nikimwona mtu yuko sharp, anachukua hatua nzuri na watu wanaendeleza maisha, hakuna mafoleni makubwa, huyo chief ndio manager mzuri.
Mheshimiwa Waziri, kilio cha barabara ni kikubwa sana. Lakini barabara hii kwa ufupi kabisa, Mheshimiwa Waziri, hatuiombei au wananchi hawaiombei kwa ajili tu ya kusafiri kwenda na kurudi, kwa ajili ya kwenda Handeni. Barabara hii ni moyo wa uchumi wa Kilindi na Handeni. Nia yetu ya dhati kabisa ya kuboresha maisha ya kiuchumi ya wananchi hawa unaowaona hapa itafanikiwa kama wataweza kusafirisha mazao yao kwa urahisi na kwa bei inayomithilika kwa sababu ya uwepo wa barabara. Kipindi cha mvua hapa, Mheshimiwa Waziri, mimi na DC mwenzangu, kwanza unakosa raha kwa sababu njia nzima hii yote unakuta magari yamekwama yote, na gari moja likigeuka upande wa pili hakuna gari litakalopita mpaka lile liloziba liweze kutoka. Sio gari la usafiri, sio gari la kubebea mizigo. Kwa changamoto hii kiuchumi inaturudisha sana nyuma katika wilaya zetu kama hatutakamilisha swala la barabara.
Mheshimiwa, tuna shule wa bilioni 5 ziko hapo kata jirani, kama ungefika ungeiona. Tuna mashule, tuna kila kitu, tunatengenezewa umeme mkubwa, kila kitu kizuri ndani ya wilaya ya Kilindi inafanywa. Hili la barabara, mheshimiwa, tuna uhakika rais wetu mpendwa ambaye tunampenda sana, ambaye nina uhakika atapata kura nyingi katika nchi, yani katika wilaya ya Kilindi kuliko wilaya yote yote katika nchi nzima hii. Tunamuomba mama yetu ambaye tunampenda, tunakipenda chama chetu, atumie nafasi hii ya kutufikiria fikiria.